Watu hawana mchezo. Hii mnara wanaweza wakajenga na wanifikie. Ilibidi ateremke. Na wakati alipoangalia akaona ni njia gani ninaweza tumia ili huu mnara usijengwe. Tunaona hapo ndipo zile lugha sasa siku ya leo ziko zilitoka, na wakaweza kuchanganywa. Huyu akiitishwa nyundo analeta jembe, huyu mnara ule ukakosekana kujengeka. Praise God. So wakati watu wanapokuja pamoja, wanaongea kwa usemi mmoja, wanaweza sababisha mambo makubwa, wanaweza fanya mambo yabadilike. Na ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, mahali patakutana wawili. So hakuna agreement ya mtu mmoja peke yake. Agreement lazima iwekwe mahali patakuwa na watu wawili ama watatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na ndiposa unaona hata siku ya leo kuna mambo yanasumbua watu, ni kwa sababu kuna agreement iliingia katika maisha ya mwanadamu. Ndiposa unaona shetani anakaa akifuatilia, ni kwa sababu kuna agreement iliingia mahali pale na labda haikushughulikiwa. Kuna mtu alikombolewa aende alaani Israeli, si mnamjua huyu nabii? Wakati alipochaguliwa aende alaani Israeli, na usiku kukombolewa, ndugu yangu alikuwa amelipwa aende alaani Israeli. Jambo la kushangaza, ilibidi Mungu ashuke, ilibidi Mungu mwenyewe ashuke amwambie hawa hautawalaani. Na ndiposa unaona akiwa amesimama mahali pa kulaani kuliko walaani, ikabadilishwa. Kwa sababu, kwa nini Mungu hakuachia walaaniwe? Kwa sababu alijua hii laana ikiachiliwa na kuna agreement, kuna kitu imetolewa, hii laana inaweza ikashika Israeli. So ikabidi yeye mwenyewe ashuke. Sasa tunaona hapo ni kama nao mara mbili. Tunaona mara ya kwanza akishuka wakati wa lugha, wakati huu wa mguu mnara. Tena tunaona tena wakati huo tena akishuka. Kwa nini Mungu anashuka? Ni kwa sababu anaona haya, hii laana ikiachiliwa itaitwa kushika hawa watu. Inabidi yeye mwenyewe ashuke. So wakati watu walipokuwa labda wanasoma, watu waliweka maagano kwa sababu labda walikuwa na urafiki ulikuwa wa ndani. Praise God. Na ndiposa unaona hata time watu wengine wanajikata. Anajikata na huyu anajikata, wanagushanisha damu. Wanasema hatutaachana. Hiyo ni agreement nzito sana. Probably hata huyu mtu akikufa,